Hi love, karibuni jamani katika mafunzo yetu. Kama ambavyo unaona, leo nitakuonyesha jinsi gani mwanafunzi wetu atasuka nywele ya mwiba wa samaki kama hivi ambavyo unaona. Unachopaswa kuzingatia hapa ni usukaji wa nywele ya mkono jamani, ndio jambo la msingi kabisa. Ila kama ni mgeni basi nakusisitiza subscribe YouTube channel hii kwa sababu itakufanya wewe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho ambayo tunayatoa. Usukaji wa nywele ya mkono ni kitu cha msingi sana katika kuzingatia katika swala zima la kusuka, kwa sababu nywele ya mkono ndio ambayo itakusaidia kukupa muonekano ambao utakuwa ni mzuri, au hata katika usukaji wa nywele yako, labda nywele yako krochi, lazima ujue nywele ya mkono. Hivyo zingatia kujifunza nywele ya mkono. Lakini kwamba huyu anayesuka ni mwanafunzi, alikuja hajui chochote, lakini sasa anajua kusuka. By the way, anajua kusuka nywele zote, hata makeup yake ni nzuri. Mwanafunzi wetu alitokea Moshi, lakini mpaka sasa maendeleo ni mazuri. Kama ambavyo unaona, tunasema nywele ya mkono ndio msingi wa kila kitu. Tizama jinsi ambavyo mwanafunzi wetu amesuka nywele nzuri. Naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye uko mbali, uko nje ya mkoa, unatamani kujifunza, karibu sana katika mafunzo yetu, ni uhakika na watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafunzo haya. Kwa hiyo sasa, baada ya kuisuka nywele yako, kwa sababu tunasuka mbili, ina maana tutasuka mistari ambayo itakuwa ni minne. Mmoja na mmoja, mmoja na mmoja. That means kwamba tutakata kati kwa kati. Hii ikiwa na maana kwamba upande wa katikati utakwenda kuunganishia na rasta kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo kama unasuka mistari miwili ya mwiba wa samaki, ni maana kwamba lazima usuke mistari minne. Na kama utasuka mistari mitatu basi ni lazima usuke mistari sita. Hilo ndio jambo la msingi ambalo unapaswa kuzingatia wewe mpenzi wangu. Na usukaji wakati unaunganisha na rasta ni kawaida tu. Kama ambavyo unaona, unachukua rasta unaweka, unachukua nywele yako kulia na kushoto unasuka, hivyo hivyo unaongeza rasta mpaka pale ambapo mstari wako utakwenda kutimia. Ni matumaini yangu kuwa utakuwa umepata mwangaza, lakini pia umeona jinsi gani mabinti hawa wanajituma ili kuweza kujiinua kiuchumi, ili waweze kujiajiri kwa namna moja au nyingine. Karibu sana katika mafunzo yetu. Sisi tunakwambia kwamba urembo ni fursa na urembo kwetu ni ajira. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafundisho ambayo tunayatoa. Kwa baada ya kusuka mistari yetu kama hivi ambavyo unaona, mwanafunzi wetu atakwenda kusuka mpaka sehemu ya mwisho, na ili tu kutupa ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kama una chochote, una lolote, tuandikie katika sehemu ya comment. Usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii, make sure una like na kushare video zetu. Karibuni sana sana wapenzi wetu, karibuni katika mafunzo yetu, karibuni sana sana. Unaposoma kwetu, swala la ajira ni suala la uhakika, no bla bla. Na unapokuja kwetu kujua ni uhakika kwa 100%. Karibuni sana. As you can see, mteja wetu amependeza, mwanafunzi jamani amesuka. Imagine ni nywele ya mwanafunzi na hajamaliza mafunzo, akimaliza itakuwaje? Yes, na kama unasoma online unaelewa, basi nikuhakikishie ukija live utaondoka na madini ya kutosha. Yaani ukiondoka hapo, ukimaliza chuo unakwambia kwamba umaskini ni bye bye. Yes, maamuzi yanaanza na wewe. Thubutu sasa, wakati ndio huu. Yaani usisubiri mpaka sijui uje uamshwe, hapana. Karibuni sana penzi wetu. And that is our final look. Mimi niseme asante na endelea kwa nasi. Bye bye.